Msichana, umekutana na mwanaume ameletaleta mazoea, alafu akakuomba vizuri tu kwa adabu, like, "Naomba unisaidie namba yako." Unampa namba, ukishamtajia namba au unachukua simu yake unamwekea namba yako, alafu anakwambia, "Naomba basi utanicheck baadaye." Yaani anakuomba wewe kwamba wewe utamcheki baadaye, yeye wewe ndio utamcheki kama baby girl. Usije ukajaribu kuingia kwenye mtego kama huo, msichana. Yaani wewe sio kazi yako kuanza kutafutana na mwanaume. Like sasa unatoka hapo alafu unaanza, "Hi, mimi ndo yule nilikupa namba." Mm? How what? Baby, usije kukubali kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani huko ni kujidhalilisha kuliko pitiliza, na pale mwanaume anakupima tu, anataka kujua are you desperate, ili sasa akutreat kama desperate lady. Usije ukaingia kwenye huo mtego. Huo ni mtego kama ule wa panya, wa kukamata panya mpap, panya amenaswa. Usikubali, mwambie tu okay, hamna shida, sangarai chapa laba, na usije ukafanya makosa ya kumtafuta. Kaa kimya. Huyo mwanaume unakuta ana lot of ladies amewapanga ambao ni desperate. Kwa hiyo wote wale wanafanya kumtumia meseji mambo wanampa, wanafanya ego yake inazidi kuwa juu. Ni wale wanaume ambao sio wanaume wastaarabu, ni wale wanaume ambao wako pale kwa ajili ya kuchezea wanawake. Mwanaume yote ambaye yuko serious na wewe atakuomba namba yako, na yeye ndo ata initiate communication kama baby boy, na wewe utakuwa pale kusema tu okay la, kama baby girl, usiku mwema, same to you, nakupenda, nakupenda pia. Yaani wewe kama msichana ni pia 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 ndo zinakuwa za kwako. You are a baby girl. Lakini ukiona mwanaume anakusukumia sukumia communication, wewe ndo uianzishe, huyo mwanaume he is not even serious with you, baby girl.